Mrefu. Lakini kwingineko, Kanisa Katoliki limepiga marufuku siasa za kupeana pesa taslimu kama michango. Akizungumza wakati wa maombi ya kitaifa yenye kauli mbiu kuvunja nyororo za ufisadi katika kanisa la Subukia, mwenyekiti wa muungano wa maaskofu wa kanisa hilo Philip Anyolo aidha amesema watahamasisha Wakenya kote nchini kwa miezi 6 ijayo.
Contributions to fundraisers in our churches will be done by mobile money transfer or preferably by check. This will avoid the handling of large amounts of cash and give a clear trail of the donors.
Tangazo la pamoja kutoka kwa Kanisa Katoliki wakati wa maombi ya kitaifa katika kanisa maalum la Subukia kaunti ya Nakuru, ambalo kwa wanasiasa wenye hulka ya kupiga siasa kanisani na kutoa pesa taslimu si njema, dhamira ikiwa kukomesha ufisadi.
To fight without tiring the grave evil of corruption.
Kanisa kwa muda mrefu limeshutumiwa kwa kufumba macho uovu ukitendeka kwenye madhabahu, kando na kupeana mpenyo wa wizi wa fedha za umma, lakini hilo huenda lisiwahi rejelewa tena.
We shall keep a record of any gifts to a religious leader exceeding Kenya shillings 50,000. All gifts should be accompanied by a letter or acknowledged by a letter. Our churches will not be used as political platforms or for any other motive.
Act against corruption, speak out against corruption in our churches, in our schools, in our institutions, in our society, in all sectors of our country.
Majuma matatu yaliyopita, rabsha ilizuka katika kanisa Katoliki la Murang'a wakati makundi mawili ya kisiasa Tangatanga na Kieleweke walipokabana koo, matukio kama hayo yakichochea maamuzi ya kanisa hili.
Political speeches shall not be allowed at all within the liturgical celebrations.
Maelfu ya waumini wa kanisa hilo waliojitokeza wakiwemo wabunge, aidha wakikaribisha tangazo hilo.
Matters of politics should stay away from the church. And we want to congratulate and thank them for the decision that they've taken.
Nimefurahi kwamba kanisa nalo pia limeamua kuchukua mahali pake, kwamba kanisa ni sehemu ya kuabudu na ibaki nyumba ya kuabudu.
Kwa muda sasa kanisa limekuwa likishutumiwa kwa kufanikisha ufisadi, na hii leo wameapa kuwa hawatakuwa tu wakisambaza injili ya neno takatifu, ila pia watakuwa wakisambaza injili ya kupambana na ufisadi. Alan Ochanda, KTN News, Subukia, kaunti ya Nakuru.